No need to worry. I love you despite you being my dad. Ona hiyo ni message ya mbere. Uria akamwĩra atĩrĩrĩ, ebu text na Kiswahili tuelewane. Huyu sweetie. Ona amwĩrĩte nginya sweetie.
Serikali
Unajua ofisi kaa hii sijui. I don't know.
tuseme tuna improve isipokuwa mshahara inachelewa.
Kuimprove aje Mwaura Mwaura. Hizi I don't know what is. Eh? Hii unapigiwa rangi. Hiyo ofisi mi nilikujengea ka ofisi after kushomewa pale. Si kuna ka ofisi nilijenga hapo ka eh?
Ofisi ni nini sasa?
Shida bwana D.O, hiyo ofisi ni ya mabati na mchana inakuanga na joto sana.
Hmm? What this kind of people? Hmm? Mi nilijenga ka ofisi pale. Hii nilijua ploti. Hii ni ploti, si hii ni ploti.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
SAMARITAN nimefunga hapa. Niko sawa? Okay.
Huku I think ni kwa huyo mama tulimpata hapa jana.
Mm. Oh. Mm. Habari yako? Eh.
Talia komanda.
Acha nikusalimie. Tumerudi tena.
Oh, huyu ni wa hapa.
Tulimpata jana huko.
Unakaa nyumba yako ni unaishi hapa? We ni landlord ama nani?
Tenant.
We ni tenant? Okay. Oh, hii ni mahindi. Mm.
Unauzanga ama ni ya nini?
Ni ya kuuza.
Okay.
Unakongoa alafu unaanika inakauka unauza ama unaifanyia?
Ninapikaga na
Kazi kazi ni kazi.
Mm-hmm. Mm. Analisha mpaka kuku huku. Mm.
Ni zako?
Mm. Kuna mayai? Mm. Okay. Mm. Mm.
Kila mtu ni kujituma.
Mm. Kazi ni kujituma. Mm.
Karibu, karibu.
Thank you.
Sasa mkubwa umetutembelea.
Yeah.
Karibu sana.
Mm. Mr. Mwaura, ni Chief Mwaura.
Yes, karibu karibu.
Okay.
Hii ndio ofisi tuko nayo hapa after majenzi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tamajenzi.
Yes, hata tujajipanga sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naona uko na kiti mzuri hapa.
Na hii nimesaidiwa tu na watu wa hii kijiji.
Mm. Wanakusaidia.
Ndio wakikuja wasikose pahali ya kukaa.
Mm-hmm. Na unajua sisi tunawasaidianga. Au kama wewe unasaidiwa, unajua sisi ndio tunastahili tuwasaidie.
Sasa Gen Z walichoma kila kitu.
Mm-hmm.
Sasa unaona watu hawawezi kuja kusimama kwa ofisi ya chief.
Okay.
Ni kujipanga vile mtu anajipanganga na kazi.
Mm.
Yes.
Saidi ofisi yako.
Ndio saa hii ndio ofisi ile tunashikilia kwa muda.
Mm-hmm.
Yes.
Good. Na hii ofisi inakaa bagi. Hizi ni za nini hizi Mwaura?
Ni ya kuonyeshana ni ofisi ya serikali sana.
Hii.
Ya at least waone bendera wajue ni ofisi ya.
Mm-hmm. Inakaa hata unaweka ya polisi. Hmm?
Hiyo ni printing error.
Kwa nini post officer?
Ni error, ni printing error.
Hmm?
Hizi ni nini sasa?
Hmm? Hiyo ofisi inakaa
Mtaani police station.
hmm?
Hiyo ni error ya printing. Hiyo hata
Na sasa mbona uliweka pale?
ni vile niliona tuko very open. Nikasema hapo kapicha kakae hapo. Si kabaya, kako na crown ya serikali.
Hii nini no?
Hii ni ofisi inakaa hmm?
Hii si
Hizi ni za nini Mwaura?
Hizo ni copies za kesi za hii mtaa. At least hizo ndio zilisurvive ile mambo ya Gen Z kuchoma.
Kwani ni kesi gani unaletangiwa huku?
Ya wapangaji, ya bibi na bwana, mambo ya familia. Hapa ndio tunatatuliaga kabla ya ofisi kubwa itengenezwe.
Inaonekana kuna makesi zinakaa zingine ni kesi za title, mashamba.
Hiyo ndio sana sana nina.
Na sikizi nasikia failo mingi zilichomeka huko.
Hii saa ni part ya copies zile nilikuwa nazo nyumbani, hata ni kibahati zili survive, zingekuwa hakuna.
Bwana chief,
Yes, madam.
hizi kamba ni za nini huku?
Oh, hizi nilizipata kwa hii nyumba, nilisaidiwa tu ndio niwe nasaidia watu hapa. Unajua mazee,
Unasaidia kujinyonga ama ni?
Hiyo sijui mwenye alikuwa anaishi hapa alikuwa anaitumia na nini.
Si ni ofisi yako?
Si unaona inakaa ofisi ingine haieleweki.
Hapa unaona vile majenzi walikuja wakachoma ile wakati ya maandamano.
Wakakuletea vitu zingine huku.
Hii ni ya kuchaji simu, hatujavuta stima vizuri.
Unajua nasikia hao Gen Z walikusaidia hata sana. Juu hata hiyo ofisi inakaa hata mimi si, hii Mwaura, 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 Mwaura.
Kuna vitabu zingine zimeandikwa sijui you think you grow rich. So
Na hiyo ni ile ya kuongeza masomo kidogo kidogo afande.
Hata una picha ya president. Hii ni ofisi.
Picha ya president.
Hii ofisi Mwaura inakaaje? Mwaura, Mwaura. Hata hii meza.
Sasa ukikuja next time utapata improvement, nitakuwa nimeweka mpaka
Next time nini Mwaura? Hii ofisi imekaa how long?
Hii hata iko na miezi 2 ndio unaona sijamaliza mzuri. Sasa.
Na mbona mimi sijui?
Officer anasema ati ofisi imekaa miezi.
Ile wewe unajua ilichomwa.
Ati imekaa miezi
Mbili. Sasa hiyo mbili haijaisha sana sababu nilianza kwa mwavuli kidogo.
wewe bwana chief, kwa nini unadanganya ndio kwamba umekaa hapa kwa 3 months?
Hapa nimekuja
Wakati nilikuja hapa jana, si niliuliza kwamba umekaa hapo kwa muda gani, ukaniambia it's about 8 years.
hii mtaa nimekuwa
8
Ulisema mtaa ama ulisema kwa ofisi?
years.
nilimwambia mtaa sana.
Hebu elezea bwana ndio vizuri.
Mwaura, 8 years.
Nimekuwa assistant chief hapa
So hii ofisi inaonekana kuna vyenye hata ile ikiwaka hii ulikuwa tu unaendelea nayo.
hii.
Si ulikuwa tu unafanya nayo kazi?
Assistant chief kuanga na ofisi moja na ilikuwa ni ile tu peke yake.
Hapana.
Hii ni kama factory.
Hata faili zingine naona nikaa unapelekanga chini ya maji.
Yes.
Hii hata ukiangalia hii ofisi, si unaona imezeeka.
Do you know everything has been documented?
Kwa nini jana ulisema umekaa hapa 8 years?
Hawa watu unawajua?
Ule ni mtu wa media alikuwa hapa, ni kijana ako na bidii mzuri, walikuwa na huyu madam hapa na tukatoka nao tukaenda kwa police station tukaandikisha na hiyo mambo tukamaliza. Hata nimeshangaa sana kukuona hapa ndio saa. Yes. Hii ni mambo tunaweza sovia tu hapa.
Tuna sofu na hii ofisi Mwaura. Mimi nimesikia umeshukuliwa mpaka vidole.
Labda ulikuwa umesikia vibaya.
What is going on here?
Yes.
Eh? Kuna cases fulani una tatizo nazo huku? Eh? What is this? Hmm? Hii ni ofisi inakaa tu ni kaa ya mkora tu.
Hiyo ilisahaulika, bwana D.O, na
Hmm? Hmm? Hata mikeka za mabibi za watu unakuja kuweka huko kwa ofisi.
hii ilikuwa hapa chini.
Ama ni yako ya nyumba?
Hapana, ilikuwa ya hapa bwana D.O, ikapata uchafu.
Mm.
Kuna ule kijana tunaitanga anaiosha, hata nimeiweka hapo, atakuja jioni aibebe, aende aoshe, then arudishe.
Mm-hmm.
Ndio nimekwambia hiyo ofisi ukirudi utapata ikiwa maridadi nzuri.
Mm. Sasa nauliza Bwana Mwaura,
Ndio bwana. Yes sir.
mbona huku ni inform kuna ofisi ingine?
Niliandika barua na nikajaribu kukuja kwa ofisi mara kama mbili nikapata huko.
Mm. Mm-hmm.
Nilikuwa nataka tuongee ndio uniangalilie at least kama picha ya president na uniangalilie kama unaweza kunisaidia hata kama ni ka dispenser ya maji bwana D.O.
Maji, maji.
Wateja wakikuja wanakunywaga maji na hii area iko na shida.
Hii si duka. Hii inakaa
Mpaka viatu anapakianga rangi huku.
Nikitoka hapa nimeitwa kwa ghafla kwa ofisi,
Makazi ni ya nini huku tena?
ni ya kukata makaratasi.
Hiyo tunawekaga juu ya, naona maybe kuna makaratasi, lakini hizi file I don't know Mwaura amezitoa wapi.
Okay.
Sasa Mwaura, naona hata umeweka kapombe hapa. Hii ni muratina.
Bwana D.O, hiyo ni maji.
Mm? Unakunywa kamuratina kujiburudisha, ni pesa zenye umepata huku, si ndio?
Hapana, ni maji. Pesa ni zile zile za serikali.
Unajua ofisi kaa hii sijui. I don't know.
Tuseme tuna improve isipokuwa mshahara inachelewa.
Kuimprove aje Mwaura? Hizi I don't know what is. Eh? Hii unapigiwa rangi. Hiyo ofisi mi nilikujengea ka ofisi after kushomewa pale. Si kuna ka ofisi nilijenga hapo ka eh?
Ofisi ni nini sasa?
Shida bwana D.O, hiyo ofisi ni ya mabati na mchana inakuanga na joto sana.
Hmm? What this kind of people? Hmm? Mi nilijenga ka ofisi pale. Hii nilijua ploti. Hii ni ploti, si hii ni ploti officer. Hii inakaa ploti.
Bwana D.O, mama wa huku ndio nilimuomba sehemu ambayo sitakuwa napata jua mingi na joto.
Mhm.
Ile ni ya mabati na nikabao kunakuwa na joto mingi sana.
Mhm.
Unajua mtu anaweza fikiria kabisa hapa ni kwa chief.
Yeah, inakaa lakini unaona.
Hii ni ofisi ya ukora hii.
Hizo ni nini umeanga hapa?
Hii ni ukora, ukora mpaka nguo si unaona
Hiyo ni jacket yangu.
Kwani unalala kwa ofisi?
anabadilisha huku, unalala huku.
Ama ndio maana ameweka hii kitu hapa.
Hmm?
Hapana.
Mwenye kumletea hiyo si anajua vyenye wanafanya.
Hiyo jacket nilikuwa nimevaa ndio kama ni kujua na baridi.
Na hii inafanya nini huku?
Hii ni
Hii jacket ni ya gent ama ni ya ladies? Wana dio.
hii na hapo kabag ndio ameona pale ni mteja alikuwa amekuja hapa. Unaona? Wakitoka mimi sikujua amesahau. Unaona? Sasa mimi ninangojea yeye akuje afuate kitu yake. Ataipata, iko very safe. Ikiwa kwa ofisi ya chief iko very safe. Bwana D.O, nikuitishie kasoda at least, hata kama ni kasoda baridi, mkiwa mtu wa media utakunywa
Na sio ndio.
Hapana.
soda. Mada mtakunywa hata kama ni maji.
Sisi hatujakuja hapa kukunywa soda. Tumekuja kufanya kazi yetu.
Mwaura, Mwaura.
Bwana D.O, ile wakati ya majenzi ungekuwa hapa hata ungeshangaa sana.
Na
Walikuwa wengi wengi hivi. Hata wakichoma,
wakakusindikiza huku.
nilitoroka, nilisaidiwa na maaskari. Nadhani
Na umeniambia hiyo ofisi ati umekuwa kwa muda gani hapa?
ndio inaelekea miezi 2.5 bwana D.O. Na hii ni kama first aid tu ya kusaidianga wale wateja wako na matatizo kidogo kidogo.
Na hujai nipigia ukaniambia uko na ofisi ingine kando? Eh?
Bwana D.O, ni vile mambo inapitilianga mtu.
Ni kweli ndio Ofisi ilichomwa na Gen Z. Is it true?
Na ofisi ilichomwa, sikatai. Lakini huyu chifu nilimjengea ka ofisi hapo kando. Juu unaona as long as ofisi imechomwa, we need a office. But mimi hii ofisi sijaishikanisha, sijajua.
Is the office ya chief iko complete?
No, because right now nimemjengea kama kuti hapo, nimeweka tu ile tu vimbanda. Nimekajenga hata tu kwa ofisi yenye tumeshomewa, nilijenga tu hapo mbeleni.
So he should be operating from
Na yeah, yeah.
Yeah.
And what I was asking is, mbona mimi sijaijua hii ofisi? Mimi hata isipokuwa ni ofisa amekuja, yeye hata sijui Mwaura.
Bwana D.O, Bwana D.O, pale kuna jua mingi sana, alafu pako open na zile mambo tunahazo zingine ni private sana, bwana D.O.
Private nini? Private nini?
Tena mkono.
You know the good way, hakuna kitu tunaanza bila ku communicate Mwaura. Na unajua kazi ya chifu ni nini?
Ndio bwana D.O, lakini binadamu kufanya tu makosa.
Umekaa kwa kiti ya chifu kwa hapo hapo.
Niko sasa na miaka 8 sasa.
Na hii ofisi mbona umefungua bila kucommunicate na mimi unaniambia kuna ofisi?
Yes. Bwana D.O, nitakuja, nitakuja, nitakuja. Wacha kwanza tumalize hiyo maneno ya hawa.
Hakuna kukuja, hakuna mambo ya kukuja. Hii ofisi inakaa hii ni ya mtu mlaghai. Unaona hata bendera unaweka huku nyuma. Eh? Unaweka bendera nyuma kuliko uweke pahali kwa mesi. Hii naona umeweka vizuri. Eh?
Bwana D.O.
Bendera ni ya nini nyuma bila picha ya president officer? Eh?
Bwana D.O, on Monday nitakutembelea kwa ofisi na
Eh? Unanitembelea kwa ofisi, ungei kuja mapema uniambie, eh? Huyu mtu hata aendage nyumbani, hata brush inaonekana anashushaini huku tu.
Si ndio nauliza hiyo brush ni ya nini?
nikikuja kama viatu ziko na vumbi, bwana D.O,
Hmm?
Sasa hiyo kiatu imeshainishwa kweli?
ninapanguza. Leo ni vile nimevaa hizi sport sababu leo naona ni Friday, nikatoka mapema.
Hii ni ya nini chief?
Ni decoration tu, ni ya kufanya ofisi kuwe na Friday.
Inakaa ya mchawi. Hmm?
Eh? Ile mambo inaendelea huku bwana ndio.
Hizi vitu wanaendeanga huko Mombasa. Hmm? Na ndio maana hii ofisi haijulikani. Hmm? Umetufunga macho.
Bwana D.O, nitakuletea ripoti ikiwa complete na utaelewa.
Kwanza mimi. Hmm? Hmm?
Sasa hizi ni nini bwana ndio? Tayari police station.
Ti ofisi. Mwaura, Mwaura. Eh? What is this?
Ni vile watu wananipenda sana, akaniprintia hiyo crown.
Eh? What is this?
Kibahati mbaya hiyo karatasi ilikuwa na hiyo majina juu.
Hmm?
Bwana D.O.
Hii mambo hii
Si mmetengenezewa hapo kwa, anasema amewatengenezea hapo karibu na police station. Kwa nini huwezi tumia hiyo place ukuwa unafanya shughuli yako, na anasema amekuwekea kama kuti?
Hiyo chief ni kama
Na tuliona ofisi yako ni kweli tu, tulikuwa hadi hapo na tukaona inatengenezwa ofisi yako. Kwa nini ungengoja Mr. Mwaura ikuwe complete ndio ufanye shughuli yako?
Ni kuna ile shade nilikuwa nimewekewa, na hiyo shade inaweza toshea tu mimi na wateja wawili.
Did you complain to your boss?
Na niliandika tena, nitaenda nitamuexplainia.
sasa after kuandikia boss wako, boss wako alirespond aje?
Yes.
Kuhusu sijui alikwambia utafute ofisi ingine ama alikwambia uendelee kukaa pale mahali alikutengenezea?
Boss anakuwaga na afande, boss anakuwaga na shughuli nyingi na huenda hata bado.
So ukaonelea uchukue hatua ingine bila yeye kumjulisha.
Afande, hii ni kama first aid, ni sababu ya hiyo situation ya Gen Z. So hii hata si permanent, ni temporary. Ni vile hata ka ofisi nataka nikaweke carpet, niweke hata kama
Hii ofisi unasema uiweke aje? Hii hata unastahili ushikwe, eh?
nitaweka carpet.
Na ufungwe sasa. Eh?
Tu sasa huyu
Bwana D.O,
Hiyo hata vidole umeshukuliwa, eh?
si huyu chief sasa kama ulimtengenezea ofisi huko, ndio opposite mahali mlikuwa. Unaona sasa anasema sijui alikuandikia barua.
Mi hata
Without confirming, yeye sasa ashaanza kujitafutia ofisi ingine.
conversation yako Mwaura,
Eh?
Ulinipigia simu ukaniambia uko na ofisi.
Bwana D.O, hii maneno tutaimalizia tu hapa, si kubwa, ni vile hawa hawajakuelezea mzuri.
Na
Ndio tulikuja tukaripoti kwako. Mimi nafanya na media vile tu nilikuelezea.
Yeah.
And she is a DCI.
By the way, I like your job.
Thank you, thank you.
And nimeishika mkono na tutakusaidia.
Appreciate. Thank you. Asante.
Na anaenda mbali.
Yeah, hata nimeisubscribe. Yeah, utaendelea mbali.
Anaenda mbali.
Juu unaona watu kaa hawa kesi zenye hata zina, yani I don't know how to say. Juu mtu kaa huyu unasikia hii ofisi mi sijui. Mi hata najuanga ako kwa ile ofisi ingine.
Hebu angalia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show